Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Ona tu vizuri. Leo nataka tuzungumzie watu ambao wanaoachana na mila na desturi za kwetu. Hawa watu wewe unawashauri nini kwanza?
Asante sana. Kwa mimi na washauri kwanza wasiache mila na desturi zetu. Sababu ya kusema neno wasiache mila na desturi zetu, kwa sababu mimi nina imani wakiacha watapotea.
Endapo watapoacha,
Watapotea.
turudie tena kwa mara ya pili. Wakiacha,
Watapotea.
ya tatu tena, wakiacha.
Watapotea.
Ndio maana tunaona barabarani baadhi ya watu machizi wanakuwa ni wengi. Wengine ukuta kwamba wameacha mila na tamaduni za kwao, au huenda wameacha mikoba kwao.
Haswa haswa. Mimi ndio maana nimekuambia kwamba wakiacha watapotea. Nina sababu zangu kusema wakiacha watapotea. Sababu zangu za msingi kuu tatu. Cha kwanza, mdharau kwao mtumwa. Cha pili, kila mja au kila mtu ambaye amezaliwa kutoka katika familia moja ana mila na desturi zao. Cha tatu, mtu ambaye yuko katika dunia hii ya leo hakudondoshwa, alishushwa wala hakushushwa, alizaliwa na watu wawili ambaye ni mama na baba. Na katika mtu mama ana familia yake na koo zao, na baba ana familia yake na koo zao. Sasa kila mtu mwenye familia na koo basi ana mila na desturi zao. Na ndio maana leo unaona machizi wengi barabarani, awe wa kike au wa kiume, watu wasiokuwa na mwelekeo, watu wasiokuwa na kazi, watu ambao hawajitambui wengi, kwa sababu watu wanadharau mila na desturi zao. Ndio maana nimekuambia kwamba mtu akiacha jambo ambalo linamhusu, lipo ndani ya familia, kwanza huwa halikwepeki. Halikwepeki, yani hata ukifanyaje hilo jambo halikwepeki. Utazunguka, lakini mwisho wa siku utarudi pale pale. Na ndio maana nimekuambia mtu akiacha mila na desturi zao, akizidharau, anapotea.
Wanasema kwamba machifu na wafalme ambao walikuwa wanafanya nguvu hizi, ambao walikuwa wanatenda hizi miujiza, wanadai kwamba ni ushirikina. Kwako iko vipi?
Hapana, kwangu mimi nasema sio ushirikina. Zile ni nguvu, power ambazo wamejaliwa na Mwenyezi Mungu, wamezaliwa nazo na walizidumisha, ndio maana zikadumu. Wala ile sio miujiza, ile ni power ambayo wamezaliwa nayo, ipo katika mila na desturi ambao wao waliziamini, na ndio maana Mungu akawaaminisha. Zile zipo na zitaendelea kuwepo, tukitaka ziwepo, hata leo zipo,
Na sisi ndo tupo kwenye hizo harakati za kuzitafuta hizo nguvu.
tutazipata kwa uwezo wake Mungu na kwa nguvu ambazo tumejaliwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuletea kila tunachokipanga.
Okay. Watu wengi wanasema kwamba sisi tunasahau mila na tamaduni za kwetu. Hii inatokana na utandawazi.
Ni kweli.
Ni kweli ni kuacha na utandawazi?
Ni kweli. Mila zinapotoshwa na utandawazi. Labda nikupe sababu kuu mbili tu. Sababu ya kwanza. Kwanza, watu wanaegemea dini ambayo mwanzo haikuwepo. Si umenielewa vizuri? Watu wanaegemea sana kule. Alafu kwenye dini kuna maneno ambayo yanamuhusisha mtu avunjike moyo kufata mila na desturi. Yapo maneno ambayo ukiyasikiliza hata leo utasema kesho siendi, lakini baadaye utakumbuka kwamba wapi tumetoka, wapi tunakwenda, wapi tulipo sasa. Ni kwa sababu tunadharau kile kitu ambacho kilikuwa sisi wakubwa zetu, mababu zetu walikiamini. Na walikuwa wanakiamini kweli, na walivyokuwa wanakiamini na Mungu alikuwa anawashushia kile walichokuwa nakithamini, kilikuwa na nguvu sana. Umenielewa eh? Kwa hiyo baada ya watu kutia maneno sasa ni kama mboga umeikoleza chumvi. Kama kule Tanga wanasema hombo dikola munyu. Umeona eh? Limekola munyu lile hombo. Wanasahau kule, na ndio maana sasa wanafata utandawazi. Ndio maana leo mabinti zetu wanakuwa hawana adabu, hawafikirii jambo kiwaambia, yani hawalifikirii. Hata mimi nikikueleza jambo unalifikiria, unachanganya na akili yako, unalijumlisha, lakini lazima jibu utalipata, si ndivyo? Kwa hiyo akiambiwa jambo hawalifikirii, wanatanguliza sasa ule utandawazi Mbele ya macho yao na akili zao, wanasahau kule nyuma kwamba kulikuwa na watu wakifanya vitu vya maana. Na ndio maana leo mtoto wa leo na mtoto wa zamani wana tofauti kubwa sana, kubwa sana.
Mtoto wa leo wana
Na mtoto wa zamani wana tofauti kubwa sana.
utofauti wao ni upi?
Utofauti wao, mtoto wa zamani ana adabu. Mtoto wa zamani anajua hapa nilipo na wakubwa, siwezi kuongea jambo. Mtoto wa sasa hana ufahamu wa kujua hapa nilipo nikiongea jambo la tofauti nitamkwaza huyu mkubwa. Mtoto wa sasa hivi hicho kitu hana. Anaweza akaongea neno, we mkubwa utaweza ukalifikiria mara saba, alafu ukasema yule si mtoto yule, yule si mvulana yule ambaye mimi namzidi hata miaka 30. Na mbona ameongea neno ambalo mimi nimechanganyikiwa hata kulisikiliza kwenye akili yangu.
Do.
Ndio, na ndio maana nakwambia watoto wa zamani na watoto wa sasa vitu viwili tofauti. Sasa hivi utandawazi umetawala kwenye akili zao kuliko fikra wanazofundishwa na wazazi wao.
Turudie tena.
Watoto wa leo wamekwama, wameshikwa na utandawazi kuliko fikra wanazopewa na wazazi wao.
Na ndio maana hata ndoto nyingi mara nyingi huwa wanazidharau.
Wanadharau ndoto. Ndoto inakufundisha. Ndoto inakuambia jambo lakini kwa kukufumba. Sasa lile jambo inatakiwa ukikaa asubuhi ukitafakari unapata maana ile ndoto. Lakini kwa sababu wanadharau sasa ndio mila sasa pale inapotoweka. Unapewa kitu ambacho hujakiona mchana. Hufikirii kwamba hiki kitu kilifikaje katika kichwa changu na nikakikumbuka saa hizi. Na kama nimekikumbuka, je, nifanye nini? Huwazi, hufikiri. Mwisho wa siku wale waliokupa yale maneno watakuja tena siku nyingine.
Kukukumbusha.
Watakukumbusha 1, 2, 3, utawaza katika nafsi yako kwamba nilikuwa na ndoto niliota kama hii wiki jana, mbona leo umekuja tena? Umeelewa vizuri? Wakienda sasa upande wa pili kule, wataambiwa hivi, ushindwe, nenda kaitafakari hiyo ndoto. Anaona kwambia hivyo anakudanganya, sijui nini. Kumbe yule anayemwambia hivyo ni mtu ambaye hamfahamu na wala hajawahi kumuona. Lakini lipo jambo ukiona hivyo, anakumbushwa. Lakini kwa sababu watoto sasa wamekwama kwenye utandawazi, tayari upande wa pili wanapewa maneno kwamba ukiambiwa jambo ni baya, ni ukoloni, ni ushirikina, umeelewa vizuri? Kwa hiyo anachukulia sasa, anapuuza. Kumbe pale anapopuuza ndipo anapopata na matatizo makubwa. Baadaye ndio inatokea mtu anakuwa chizi, anakuwa hajielewi, afanikiwi, kwa sababu yule anayekwambia unamdharau. Kwa hiyo yote hii inatokana na nini? Utandawazi.
Tunaweza tukampata mtu aina gani ambaye, yani sisi watu tuko aina nyingi sana.
Sana tena.
Sasa tunamtafuta yule mtu ambaye mwenye power, ambaye atakayekuja kuwa na power.
Ndivyo. Sawa.
Huyu mtu ambaye anatakiwa kuwa na power, anakuwa ni mtu wa aina gani?
Ndio. Vizuri sana. Huyu mtu ambaye atakuwa na power. Kwanza huyu mtu sana atakuwa ana mizimu ya mababu na mababu.
Cha kwanza hicho, lazima awe na mizimu ya babu na mabibi na mabibi kwenye upande wa kikeni na kiumeni kote, ama
Cha kwanza hicho, mizimu ya mababu na mababu au mababu na mabibi. Umenielewa vizuri? Inategemea. Aidha atakuwa yale maswara ya mila na desturi yapo upande wa mama yake ama upande wa baba yake. Mila hazimchagui mtu, ila mila zinajua huyu atatufaa.
mila.
Haimchagui mtu, ila mila inajua huyu atatufaa.
Okay.
Yes.
Leo kidogo, leo hapa patachimbika leo.
Sana.
Leo kungwi, leo patachimbika kwa sababu mi natoka na maswali ya watu mbalimbali.
Ndivyo
Kuna mtu mmoja naye aliniuliza, bwana, sawa tunafata mila, tutarudi kufata mila, lakini tukienda kwa waganga ama tukienda kwa matabibu hawatusomei zile, ni kama kumwombea dua. Hatumuombei dua la kimila, tunamwombea dua la dini fulani. Kwa nini isiwe kwa kimila? Hii imekaaje upande huo? Kwamba amefika mteja aje kupata tiba za kimila na tamaduni, alitegemea labda ataombewa dua la kimila na tamaduni, lakini mwisho wa siku anaombewa dua za dini ambazo zimekuja zinazotawala.
zinatawala.
Sasa najifikiria, sasa mimi ninarudi vipi kwenye hizi mila kwa hali hii?
Okay, umeuliza swali zuri sana. Mimi kama mimi hapa Kungwi wa Afrika, MC Dogodogo, mrembo wa Kusini.
Ndio.
Na leo niko na United Kingdoms of Africa, Urithi TV.
Kingdoms of Africa pamoja na Urithi TV. Sawa sawa.
Naam, leo mimi babu yangu nilikuwa nikimuona anachokifanya kwamba yeye alikuwa akimwombea mtu dua, hafanyi kwa dua ya dini yoyote.
Ndio.
Japokuwa Korani anijua.
Ndio.
Babu yangu mimi alisoma sana madrasa, eh?
Ndio.
Hata mimi nimesoma madrasa.
Ndio.
Lakini yeye alikuwa hatumii sana kumwombea mtu kwa Korani au kwa dini yoyote ambayo ipo. Alikuwa hatumii hivyo vitu. Kwanza yeye ukiwa umefika tu anatoa dawa za asili ambazo anazitoa kwenye mikoba yake. Sawa? Anakupa sufuria, anakuambia nenda pale, kachemshe, kunywa, alafu jipake mwili mzima. Wewe kama una dini yako sasa, uiache mlangoni. Ehe, hicho ndo cha kwanza.
Ndio.
Anakuambia hiki ndio kifungua mkoba. Umenielewa? Halafu sasa kama una viatu, una soksi, una suti, si umefanyaje? Weka pale, hapa vaa kaniki. Kama leo MC Dogodogo nilivyovaa kaniki, nimekula vazi la asili.
Wakaniki. Ndio.
Sawa? Alafu ukivaa sasa kaniki anakupa viti vyake vya asili, unaketi. Kama leo MC Dogodogo nimeketi.
Keti kwenye kiti chako cha asili.
Umeona? Kwenye kiti cha asili, ehe, unaketi. Ukishaketi ndo anakuuliza shida yako nini. Akishakuuliza shida yako nini, mwambie mimi shida yangu naumwa, umemaliza. Hakuulizi baba anaumwa, hakuulizi sijui una mgonjwa nyumbani. Anaita sasa ile mizimu yake. Anaita ile mizimu yake, yeye ilikuwa inakuja kama upepo. Una kimbunga kinakuja, kimbunga, upepo mkali unakuja.
Kimbunga.
Pale nje kulikuwa na mti mkubwa, unausikia ule mti unaunguruma kwa kasi sana. Wewe sasa utaanza kupagawa pale ndani, ushikeshike vitu uogope. Anakuambia tulia hapo hapo. Wewe umesema una shida. Sasa anayekuja ndio atakuja kujua shida zako. Kile kimbunga kinaingia mpaka ndani, unakishuhudia kwa macho yako. Sawa, eh? Kimekuja pale ndani kinainua inua vumbi, mchanga mchanga nini, si unajua viringe vile vya mzimu vinakuwa viweki simenti, eh? Ehe, vya duara, eh? Tunaita msonge kule kwetu Songea tunaita msonge. Yes. Basi akishafika ule upepo ukija ndani tu unatulia. Kimya, ana kengele yake inalia ngara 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 ngara. Ile kengele inakujulisha kwamba sasa mzimu umeshafika. Na mwenyewe utamwona amepandisha. Wale mzimu wamemvaa yeye sasa. Anaanza kukuongelesha vile ulitoka, umekuja kufanya nini? Bwana, umekuja kumwangalizia ndugu yako ameliwa na simba, kesha kufa, hayupo duniani. Umeona, amestaafu dunia, tunasema sisi Kiswahili, eh? Amestaafu dunia, hayupo. Anamwambia kila kitu kilivyo. Sasa yule aliyekuja kuangalia ndio anachanganyikiwa, he, nimefikia hapa, nitapataje nafuu? Hapo hapo utafanya 1, 2, 3. Hivyo vitu vyangu tu vikienea na kusaidia leo leo. Lakini unayekuja kumtazama hapa amestaafu dunia. Lakini kustaafu kwake hajanyongwa, hajachinja, ameliwa na simba. Na ukiangalia ndio alisafiri, ameenda kuwinda. Leo ana siku ya 7 hajarudi. Si unasema mwenyewe sasa hapo wakati tayari yale mambo yote keshakwambia. Akimaliza sasa utasikia upepo tena unavuma. Ina maana unatoka pale ndani unarudi.
Naondoka ulipo.
Unasikia ile kengele inakuambia tena ngele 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 ngele, anakuuliza una swali, mzimu unaondoka? Sina. Yule mzee ametulia pale. Ule upepo unavuma, unasikia mti nje unaondoka kwa kasi. Umeona, eh? Lakini nje amepanga foleni ya watu. Anatoka huyu, anaingia huyu. Alikuwa analaza watu kama odini. Pale mimi ndio nilipojua kumbe kuna mira ambazo zina nguvu za ajabu. Lakini sasa zile mila ili zidumu, lazima kwanza uziamini. Ukiziamini kwamba kile kitu mila zinataka unakifanya, ule mzimu unakuwa na power. Ndio hapo tunaposema sasa huyu ana power. Mimi nilimshuhudia babu yangu ana power. Kwa nini ule upepo ulikuwa unakuja? Na kwa nini ule upepo akishuka yeye upepo unaondoka? Ndio nilijua yule mtu ana power. Umeelewa vizuri, eh? Kwa hiyo watoto zake wote waliokuwepo pale sasa hivi hawazifati zile power za babu. Wote hamna mwenye mwelekeo. Kwa sababu hawafati mila na desturi ambayo baba yao alikuwa anafanya. Si umenielewa vizuri? Ndio sasa ninakwambia hivi, lazima usipozifata hizi mila ambazo wazazi wako walikuwa nazo zitakuchanganya. Ndio unakuta kuna machizi, mtu anaongea peke yake barabarani, hana mafanikio, hajielewi, kama mwanamke hajaolewa, hajachumbiwa, wala hajawahi kupata mchumba hata kumtolea barua useme huyu anaolewa. Ile mizimu sasa imekasirika.
Saa ingine angekuwa Litikindanka huyu.
Umeona sasa eh?
Saa ingine ingekuwa mwana Marundi huyu.
Umeona sasa hapo eh?
Ase. Kwa hiyo ushauri wako ni nini?
Kwa hiyo ushauri wangu mimi, kila mja ambaye ana mila kwao lazima arudi kwao akazifuate. Uwe unafanya kazi serikalini, uwe unafanya kazi Dokta Muhimbili, uwe unafanya kazi za kujitolea, uwe mfanya biashara ndogo ndogo, hata mfanya biashara mkubwa. Ushauri wangu mimi MC Dogodogo, naomba wewe uliacha mila na desturi yoyote ya wazazi wako ambayo walikuwa wanaifanya na wewe unafahamu kabisa, ila unaegemea upande huu mwingine huu unaokataza watu wasifanyiwe mila huu, na kuasa rudi nyumbani.
Cha kwanza hicho na kikubwa sana.
Cha kwanza hicho kikubwa mno, rudi nyumbani.
Kuna watu kungwi hadi leo hawajui ndoto, hawajai kuotaga ndoto hata siku moja.
Asalamu alaykum alai. Huyo atakuwa na shida huyo.
Tutaongea kipindi kinachofuata.
Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, inshallah tutakutana tena muda na wakati kama huu.
Asante.
Haya, asante sana na Mungu akubariki sana.
Nawe pia.
Usisahau mila na desturi ya Mtanzania eh?
Mimi pia, na vile vile tutatamani kuongea katika kipindi kinachokuja jinsi ya kumtibu mtu kabla hujampeleka sehemu nyingine.
Ndivyo.
Cha kwanza kabisa unatakiwa uanze kumfanyia nini mgonjwa kabla hujampeleka aidha hospitali au sehemu nyingine yoyote.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.